Leo hii nataka tujifunze kuhusu namna ya kufanya kazi rohoni. Sasa rohoni ni sehemu ambapo zinaishi roho na vipo vitu vya rohoni, au rohoni ni mahali ambapo hapaonekaniki kwa macho ya mwilini, bali panaonekanika kwa macho ya rohoni. Sasa vitu vingi sana ambavyo vipo katika mwili ama vilivyotokea katika mwili, vingi sana vimeanzia rohoni. Kwa hiyo rohoni ni kama ndio chimbuko la mwilini, au rohoni ndio chanzo ama ndio msingi wa mwilini. Kwa hiyo kuna matukio mengi sana ambayo yametokea rohoni ila yapo mwilini. Sasa tatizo ambalo limesababishwa rohoni haliwezi kutatuliwa katika mwili. Kuna watu wengine wanaumwa magonjwa, kuna watu wengine wanapitia katika mateso, kuna watu wengine wamefungwa rohoni, lakini madhara yake yanaonekanika mpaka mwilini. Sikiliza, kwa mfano, redio yako ikawa imeharibika ndani, huwezi kutengeneza nje. Kwa hiyo ili uweze kutengeneza, inabidi uifungue ukatengeneze ndani. Kwa hiyo matatizo yaliyosababishwa rohoni hayawezi kutatuliwa mwilini. Kwa hiyo ili uweze kuyatatua, inabidi uingie katika roho ili uweze kuyatatua. Ndio maana leo nataka tujifunze kuhusu namna ya kufanya kazi rohoni.